Nikwambie kielelezo cha ibada zenye nguvu. Ibada yenye nguvu, mtu akija mwenye dhambi, yani ametenda dhambi mshirika, sio mtu anayekuja kuanza. Mshirika ameanguka, anataka kuja ibadani, akifika mlangoni anadondoka. Hizo ndio ibada za kanisa hili. Hatukuwa na kazi ya kuanza vikao mpaka leteni ushahidi kama mliniona. Ujinga mkubwa. Nikuletee ushahidi kwani hapa mahakamani? Sileti ushahidi. Nitakuleteaje ushahidi? Kwani mwenye kanisa amekufa mpaka nikaleta na ushahidi, sijui nikatafuta na makaratasi ulikotolea mimba niende huko mimi nikajieleze kwa madaktari nisaidieni. Ujinga mkubwa. Sasa nahubiri Yesu aliye hai, nahubiri marehemu. Ha, we, hebu kajaribisha utaona. Mbona wamesha nijaribu wengi? Mwingine si mnamkumbuka yule alikuja analia machozi nikiwa Iringa, nguvu za Mungu zikashuka. Bwana mmoja alikuwa nazini na binti. Nguvu ziliposhuka nataka kufa yule binti, kabidi asimame hadharani aseme nazini na fulani, akatangaza. Jamaa yule akatoka mbio anakimbia, nikafunga ibada, wazee wa kanisa tunamkimbiza nyuma. Yes.